Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Mimi mtu wa kujifunza kidogo sasa. Watu wa jirani na watu wa dini dini walivyokuonya kama wawili watatu hivi, nini walisema ulikuwa unakosea wapi?
Aliyeniambia wa karibu sana ni kakaangu mkubwa Shabani, ndo aliniambia bwana, mdogo wangu aliniita akaambia hiyo kazi unayofanya sio kazi nzuri mdogo wangu, kama hamna usije ukafanya kazi hiyo, ni mtoto wa Kiislamu mbaya sana.
Shebi alisemaje?
Na kweli kakangu nimsikiliza, nikamwomba bosi wangu, bosi bwana, mimi moja mbili tatu na dharura, kwa hiyo naomba ruksa kidogo.
Haitakiwi. Mtoto.
Kweli kulikuwa na hela changu kidogo, nilikuwa namdai kama 12,000, akanipa hela yangu. Basi kesho yake ndio nikaa nimeacha ile kazi kabisa. Kwa hiyo nilivyoacha ile kazi ndio nikaingia kwenye masuala ya kuosha magari pale kona. Naona kuna taxi zilikuwa zinapaki zinakwenda Bahari Beach, kuna Chibichi. Kwa hiyo nilikuwa naosha kwa 500, gari moja 500. Unaona?
Maji yako, sabuni yako, kila kitu.
Sabuni yangu, maji yangu, unaenda kununua maji lakini napewa 500, naosha gari. Taxi nzima yote unavyojua.
Ilikuwa inatulipa kweli?
Ilikuwa ilipi, lakini kutokana mimi nikilipa maji, nikitoa sabuni, mara pale nabakia kama 300 kuna 500.
Sio mbaya, yani hukai bure.
Sasa gari ninazoosha pale naweza nikaosha gari 5 au 6. Oh, kidogo kidogo hela ya unga nilikuwa napata kidogo.
Ka 1000, 1500. Hapo unakaa wapi?
Hapo nakaa bado nakaa Kunduchi Mtongani.
Pale alikotoa Chamaza au?
Kwa cha mama pale pale.
Ilienda kwa muda gani hiyo kazi ya kuosha magari, na niambie ilikuwa inatusaidiaje?
Ilienda, ilikuwa nisaidiki vile, ila tu hela kununua dagaa, fungu la dagaa, kununua unga ilikuwa napata.
Ilikuwa sio mbaya.
Ilikuwa sio mbaya. Kwa hiyo ilivyopelekea mimi mpaka nikaona sasa hii kazi nafanya muda mrefu afu haina manufaa yoyote. Ndo kuna siku moja kuna ice moja ilikuja pale, zilikuwa zinaguza gari. Ice hivyo kuja usiku kama una saa 3 hivi, nilikuwa nimekaa mimi na mchumba wangu ambaye ni Mimondo, ambaye ni mke wangu.
Hapo Hassan hujanisimulia ulioa lini, ilikuwaje?
Mimi kuoa nimeoa ilikuwa 2002.
2002.
Lakini uchumba ule bibi nimeanza naye mwaka 1999.
Mchumba alikuwepo kabla mama hajafariki?
Mchumba alikuwepo, alikuwa anamfahamu, hata mama alikuwa anamfahamu.
Mama anafariki umeshaoa bado?
Mama na Afrika bado nilikuwa sijaoa. Ila nilikuwa tayari na mtoto mwingine nje ambaye mwanangu mkubwa anaitwa Fatuma.
Kwa mama mwingine.
Kwa mama mwingine ambaye tayari kashatangulia mbele yake.
Unataka kujua mama kabla hajafariki aliacha baraka za kuoa au hukuwahi kumshirikisha?
Na sikuwahi kumshirikisha.
Ila mchumba alikuwa anamjua.
Alikuwa anamjua, yeye alikuwa anamjua kabisa.
Nisimulie jinsi mlivyokutana na shemeji.
Nilivyokutana naye mimi yeye, mimi nilikuwa nakwenda beach yeye, mimi na mjomba wangu mmoja na rafiki yake mjomba. Alikuwa atakwenda beach, nikakutana naye kwamba na yeye anatoka dukani kununua unga, anarudi nyumbani kwao. Nilipofika ndo nikamsimamisha, tuka tumeongea, akanielekeza kwao, basi nikamna jinsi mimi nilipotoka beach nikapitia kwao pale nikamkuta, ndo tulivyoanza hapo sasa.
Miaka hiyo.
Mwaka 1900 ilikuwa 99 hii.
Alikuwa ni binti wa aina gani? Fresh kipindi hiyo.
Ilikuwa iko, yani iko hata sasa hivi yuko vizuri kimuona hivi.
Ulimuelewa yani.
Nimuelewa sana.
Siku hiyo mlikuwa mmekaa wewe na mchumba wako, ulikuwa unaendelea pale, eh?
Tulikuwa tunaendelea, ikaja ice moja ilikuwa imeandikwa Undigai, ilikuwa ya mjeshi mmoja hivi. Ilivyokuja ikageuza, yule conductor akaanguka ndio ile mlango. Wakati anafungua mlango, ule mlango gari kipindi imesimama. Mlango ukawa umeanguka. Ulivyoanguka ule mlango, mimi nikaenda kusaidia ule mlango, kumsaidia jamaa. Nilivyomsaidia mlango, nikainua mlango. Nilivyoona ule mlango, jamaa akaniambia bwana samani, kama kuna kamba tunaomba tufunge mlango. Mimi nikaenda ndani nikachukua kamba, nikaufunga mlango, nikaufunga ile mlango. Nikamwambia bro, bwana jamani, mimi nilikuwa naomba hata kama ikiwezekana hii kazi na mimi naitaka. Akama ushawahi kufanya? Akamwambia sijawahi kufanya. Wale wote walikuwa madereva, mlangoni alikuwa dereva na yule na conductor alikuwa dereva. Basi akaambia si tutafute kesho. Nikamwambia sawa, haina shida. Kesho yake mimi nikamtafuta, nilipotafuta kesho kutwa yake nikaanza kuamka kwenye gari kama conductor. Nimefanya kazi ya conductor kuanzia hiyo 99 hiyo, nimefanya kazi ya conductor ndani ya miaka mitatu, ndani ya miaka mitatu.
Shemeji yuko home fresh, tunaishi maisha yanaenda.
Niko naye tu, japokuwa babake alikuwa na complain sana kwamba bwana huyu mtu kwa nini hataki atakweta barua, achana naye, si unakaa naye utakuja kufa ndani nini. Umeona, lakini mtoto kutokana tulikuwa tumependana, alikuwa hana jinsi yote. Na asante anatoka kwao anakuja kwangu anakaa wiki nzima, wanamtafuta, unaona? Basi kilichopelekea mimi nikaanza kujifunza gari, nikajifunza gari, nikajifunza gari, nikajifunza gari, mimi nikawa Nikawa dereva, ila nikawa sina leseni. Nikazidi kukomaa, nikazidi kukomaa, nikaenda shule VETA kusoma. Unaona? Nilipoenda shule kusoma VETA ndo nikapata leseni yangu halali sasa. Nikawa kama dereva sasa.
Huo mwaka gani unaanza kumiliki leseni?
Hiyo ilikuwa 2004 hiyo.
Ukapata gari la wapi na wapi baba?
Jambo la kwanza nilipata gari moja ya kuna jamaa mmoja hivi alikuwa anaitwa Mudi, yule jamaa alikuwa na ice moja hivi. Tulikuwa tunatoka tunaamka saa 12 tunakesha mpaka usiku. Saa 12 naamka na kuna tangu tunakesha mpaka usiku. Na kwetu tulikuwa tunapata hela. Tunapata hela, tunapata hela, tunapata hesabu tunapeleka, tunatoa mafuta, tunapata hela kama kawaida. Unaona eh? Basi ndo kapelekea hivyo, ikapelekea hivyo, kapelekea hivyo, kapelekea hivyo, mambo akazidi, kazidi, kazidi, kaenda mpaka nikampata tajiri mmoja anaitwa Golinyula. Yule tajiri ana safari za kupromo, yani safari za promotion hizi nini, yani gari zake. Alikuwa anasafiri kwa masuala ya promo tu mikoani. Basi nilivyokuwa na yeye nikaanza na gari ya kwanza, nikaanza safari ya kwanza, nilikuwa na safari yangu ya kwanza kazi ya Valu. Nilivyoenda Valu nani Mwanza, nikaenda Mwanza nikakaa ndani ya miezi mitatu. Nilivyokaa miezi mitatu, wakati narudi nikapata ajali ya kumgonga mtoto. Nikapata ajali ya kumgonga mtoto, ile mtoto akawa hajavunjika wala nini, lakini ilipelekea kesi ambacho mimi mpaka kukaa pale kuisikilizia ile kesi. Mtoto mimi tumemtibia, bahati nzuri mtoto akawa yuko vizuri, wazazi wake wakaniruhusu kwa roho safi, bwana, kutokana na mtoto wetu umemtibia 1 2 3, sisi tunakuruhusu wewe nenda, ila tuachie hela kidogo hapa kwa sababu mambo madogo madogo matibabu hapa. Kwa hiyo nikawa nimewachia 200,000. Umeona bwana. Kwa hiyo nilivyo zangu da gari ikarekebishwa kila kitu, basi nikawa naendelea. Nikaendelea shughuli zangu kama kawaida. Bosi akaja akauza ile gari akanunua gari nyingine CDH kimiliki namba C imeingia, nikaendelea na hiyo. Unaona bwana. Basi tumeendelea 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 kufika ilikuwa mwaka 2000 na 2000 na tayari nimeoa 2000 kwa hapo nilikuwa tayari nishaoa kwa ndoa.
Hivi hapo ndoa tayari, si ndio? Hapo kwa ndoa kabisa fresh.
Basi tukaanza, hajabarikiwa bado.
Mtoto hatujabarikiwa bado.
Basi tumeenda tumekaa na mke wangu, tulivyokaa na mke wangu tukauza pale kwetu. Tulivyouza pale kwetu nikapata hela kidogo.
Mama alisema mpaache pale. Umepata wapi nguvu ya kwenda kuuza?
Tuliuza kutokana watu tayari tulikuwa tushaanza kutofautiana, yani mtu mwingine anasema tuuze, sisi wengine tuna watoto, wengine tuna viwanja vyetu. Kwa hiyo kila mtu tuuze, kila mtu ajue cha kwake. Umeona?
Na mlikuwa mko watoto wangapi hapo?
Hapo tuko 6.
Mkaipiga
Hapo tuko 7 mpaka marehemu alikuwa hajafariki bado.
bei
Tukaipiga bei ilikuwa kama milioni 30 nakumbuka. Tukagawana pale, tukagawana kama milioni 4 4 hivi.
kila mtu.
Kila mtu
Kipindi hicho ndefu ndefu, hela ndefu kidogo.
ndefu kidogo. Nikaenda kununua sehemu moja hivi milioni 2, nikanunua chumba, nikasimamisha chumba kimoja.
Maeneo gani?
Hiyo mitaa wanaita Msichoke, Tegeta Msichoke. Nilivyokaa pale nikaona mimi mazingira yangu ya kuamka asubuhi, ikabidi tutafute mteja tuuze pale.
Palianza kukushinda tena na wewe.
Ikabidi tuuze pale, tuuze, nikaja kununua Bunju sasa.
Sababu ya kuuza ni nini? Ulikuwa unataka faida kidogo au?
Sababu ya kuuza mimi nilikuwa naamka asubuhi sana, alafu nishakutana na vitu vya ajabu kama mara mbili.
Cha kwanza
Cha kwanza nimeamka asubuhi saa 9 naenda kuamsha gari, nikakutana na mdada mmoja amevaa baibui. Yule mdada asubuhi mimi nikamsalimia salamu alaykum.
Tegeta hiyo.
Hiyo hiyo Tegeta, nikamsema salamu alaykum. Yule mdada hajaitikia hata kidogo. Kuitikia hajaitikia. Nimeenda tu wachache, nimeangalia nyuma, yule mdada sikumuona. Nilivyorudi nikaenda kazini vizuri, nikarudi nikaja kumalizia mke wangu. Mke wangu hiki nikuta 1 2 3. Umeona? Basi. Nikaenda tena siku nyingine yake tena tukarudi. Nilivyoenda siku nyingine yake tena kuamsha gari, nikakutana na mtoto mdogo. Hiyo saa ngapi? Ilikuwa kitu kama saa 10 kama kasoro hivi. Nimekutana na mtoto mdogo yuko mbele yangu. Sasa ni mtoto kila mimi ninavyoenda, yani mbona nakazana nimfikie lakini simfikii yule mtoto.
Mdogo ana umri gani ukimwaga?
Mtoto mdogo yani yule kama miaka 2 hivi.
Mtoto miaka 2 Hasani unaanza kumfuata saa 10 uogopi?
Miaka 2. Mimi naenda.
Saa 10 alfajiri.
Sasa mimi mahesabu yangu sio kwamba yule ni mchawi. Mahesabu yangu mtoto labda
Mtoto kapotea.
katoroka. Lakini sasa wakati naenda mbona mtoto simkaribii mpaka nakaza kabisa, nakaza simkaribie. Sasa ndio pale nikatapata huyu mtoto aina gani? Lakini sikuelewa vizuri. Nimeenda mbele tena mtoto akafanyaje? Akapotea. Sikuenda kazini siku hiyo. Sikuenda nikarudi. Sikuenda.
Ukijumlisha na lile baibui home.
Sikuenda nikarudi. Nilivyorudi Mke wangu anashangaa, vipi? Kamba nifungulie mlango. Kamba mimi bwana kuna moja kuna mbili. Alafu kitu kingine kichwa kilikuwa kinauma sana. Kichwa kilikuwa kinauma vibaya mno.
Ilikuwa polipoli hiyo maeneo eh?
Kuna polipoli lakini sio kuna nyumba nyumba za watu. Kuna nyumba nyumba za watu.
Ukahama baba.
Kwa hiyo mimi nikaamua niuze.